Chati kubwa za muziki duniani ambazo zinafahamika kama Billboard zilianzishwa ilikuwa ni mwaka 1900 na 1894 na zilianzishwa na mtu ambaye anafahamika kama William Donaldson pamoja na rafiki yake kipenzi ambaye alifahamika kama James Enegan. Ni moja kati ya chati ambazo zimekuwa zikiweka ngoma ambazo zinafanya poa kwa muda huo, lakini pia zimekuwa zikiweka album ambazo zinafanya poa duniani ikiwemo chati za Billboard Hot 100, lakini kuna Billboard Hot 200, lakini kuna Billboard Global 200. Zote hizi zimekuwa ni chati ambazo zinaweka ngoma kali ambazo zinafanya poa ndani na nje ya mipaka ya USA. Na msanii kuona ngoma yako au wewe mwenyewe umeweza kutajwa na Billboard inakuwa ni kitu kikubwa sana. Na ninayo story kubwa ambayo inamhusu mtu mzima Harmonize Hamonega Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali kuweza kutajwa na chati kubwa duniani kama msanii namba 1 hapa nchini Tanzania. Nitaweza nikusogeze nayo, lakini baadaye hivi usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utafanyeje? Utayabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rank kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari shajiunga na familia yetu ya media na zile infotainment zote kale ambazo tutakuwa tukizi unlock, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Bana, kabla sijaenda mbali, nipende kutoa shout out kwa wanetu kutokea 254 Kenya. Tumekuwa tukiona comments zenu kwenye comment section kwamba mnatupenda na mnaelewa kile tunachokifanya, na sisi tunaendelea kujifeel more energetic na kuendelea kukuhabarisha kila wakati. Lakini pia wanetu kutokea hapa 255 Bongo Tanzania tunashukuru sana, bila kusahau wanetu kutokea 256 tumekuwa tukiona comments zenu Uganda, the way ambavyo mmekuwa mkicomment kwenye comment section, na sisi sometimes tunatoaga zile credit ya wani kwa wanetu ambao mnakuwa mmeshow love kupitia katika comment section ya hapa hapa Elly Media. As I told you kwamba mtu mzima Harmonize Hamonega Jeshi Tembo ameingia kwenye chati kubwa duniani. In case you don't know, chati za Infotainer ni moja kati ya chati kubwa ambazo pia zimeoriginate Marekani, zimekuwa zikitaja vitu tofauti tofauti, most especially katika muziki, lakini si tu katika muziki, lakini hata album ambazo zimekuwa zikifanya poa, lakini na kuweza kuwagrade wasanii. Sasa Infotainer mapema leo wameweza kumtaja mtu mzima Harmonize Hamonega Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali kama ndo msanii namba 1 hapa nchini Tanzania. Wameweza kutoa listi yao ambayo inafahamika kama Top 10 Artist Tanzania, ambapo namba 10 ameshika mtu mzima Marioo, namba 9 ameshika Mbosso, namba 8 ameshika Angela, namba 7 ameshika Nandy, namba 6 ameshika Kill ambaye pia yuko Konde Gang, lakini namba 5 ameshika Rayvanny Vanny Boy, namba 4 ameshika Ibra ambaye pia ni mmoja kati ya watu ambao wako signed chini ya record label ya Konde Gang ya mtu mzima Harmonize, namba 3 ameshika Alikiba, namba 2 ameshika Diamond Platnumz, namba 1 ameshika mtu mzima Harmonize Hamonega Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali the way from Bongo Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona the ambavyo this time around mpaka chati kubwa kama hizi zinamtaja msanii Harmonize kama msanii namba 1 hapa nchini Tanzania. Unaweza ukaona kwamba tunategemea na kesho na kesho kutwa tutaweza kuingia katika chati kubwa duniani ambazo zinafahamika kama Billboard. Kama ameweza kuingia kwenye chati za Entertainer na ameweza kumtaja kama ndo msanii namba 1 hapa nchini Tanzania, hii ni dalili nzuri. Huenda Harmonize akawa kweli ndo msanii namba 1 kutokana kwamba this time around ndo mtu ambaye anaongoza kwa kuongelewa sana katika mitandao ya kijamii, lakini achana na kuongelewa sana katika mitandao ya kijamii, ni moja kati ya wasanii ambao wanatuwakilisha sana kwenye matamasha tofauti tofauti. As you know kwamba siku ya juzi alituwakilisha kwenye tamasha ambalo linafahamika kama Afro Nation ambalo lilifanyika kule ilikuwa ni Las Vegas, na mtu mzima Harmonize aliweza kufanya bonge la performance, na bado tunamtegemea Harmonize aweze kutuwakilisha vizuri katika tamasha ambalo linafahamika kama One Africa Music Fest ambalo litafanyika nchini Marekani pia New York. Kwa hiyo hii ni nafasi nzuri na ni platform nzuri kwa msanii Harmonize kutoka nchini Tanzania kwenda kutuwakilisha nchini Marekani kwenye hizo performance za One Africa Music Fest, kutokana kwamba anaenda kukutana na wasanii ambao wanafanya poa na nazungumzia wasanii kama Wizkid, nazungumzia wasanii kama akina Teni, wasanii kama akina Tekno Miles, lakini nazungumzia wasanii pia kama akina Sho Madjozi, wasanii wengi kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Africa, nazungumzia kina Khaligraph Jones na wasanii wengi ambao wanafanya poa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, wanakuwa wanapata nafasi nzuri ya kwenda kukipakaza kule nchini Marekani. Kwa hiyo hii itaweza kumtengenezea njia nzuri mtu mzima Harmonize ya kuweza kutengeneza connection za kukutana na wasanii tofauti tofauti ambao wapo ndani ya game, lakini pia kuweza kushare ideas ye pamoja na wasanii wenzake ambao anafanya nao kazi kwenye career moja, nazungumzia career ya muziki, lakini pia inaweza ikamfungulia milango yake kuweza kufanya collaboration tofauti tofauti.
Kesi Lono mtu mzima Jeshi kipindi anaondoka nchini alituacha na ngoma ambayo inafahamika kama TEACHER. Moja kati ya ngoma ambazo zipo kwenye miondoko fulani hivi ya mapiano. Ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya poa kabisa. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba TEACHER this time around mpaka nazama mitamboni watu zaidi ya milioni 4,400,000 wameitazama katika mtandao wa YouTube. Huku imemaliza wiki 3 katika mtandao huo. Imepata likes 63,000 na dislike 4,100 na ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo Harmonize mmoja kati ya waandishi wazuri, lakini pia amekuwa akiachia ngoma kali ambazo zimekuwa zikiwagusa mashabiki zake pale ambapo anakuwa amezilelizi. Kitu ambacho pia inabidi ukifahamu ni kwamba msanii Lil Durk all the way from USA, moja kati ya ma CEO wa record label ya OTF kwa maana ya Only the Family, alithibitisha juzi kupitia katika ukurasa wake wa Twitter kwamba alikuwa ategemei kumuona Harmonize kama ni msanii ambaye ana kipaji kiasi hiki, na ameambia watu kwamba wakae mkao wa kula kuweza kusubiria collab yake pamoja na mtu mzima Harmonize. So let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini nategemea kwamba una maoni yako. Sasa maoni yako utayafanyeje? Utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyaje? Utabonyeza na ukishabonyeza utaona yamebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yamekuwa colorless. Na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukiweza kuzipata hapa hapa Elly Media, kwa sababu sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kali kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuanzia Jumatatu mpaka Jumanne, I mean mpaka Jumapili, na siku zote sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuweza kuunlock infotainment zote kali. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanadada Anjella all the way from Konde Music World ya mtu mzima Harmonize, muda wote kuanzia sasa anaweza akaachia EP yake. Yeye mwenyewe afahamu jina la EP linaitwaje, lakini tayari ashawauliza mashabiki kwamba waweze kupendekeza kwamba Anjella yeye kama Anjella EP yake aweze kuihitaji. Wengi wameweza kupendekeza The Black Queen. Let us wait and see tuone kama mwanadada Anjella ataweza EP yake kuipa jina la The Black Queen kama ambavyo bosi wake Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkari amekuwa akipendelea kumuita. Pia siku ya jana tulitegemea kuweza kumrelease msanii Cheed kutoka katika lebo ya Konde Music Worldwide, lakini this time around hamna uwezekano wa kumrelease Cheed, na mtu mzima Harmonize aliweza kuthibitisha kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwamba hakuna uwezekano wa yeye kuweza kumrelease msanii Cheed mpaka pale ambapo ataweza kutangaza tarehe rasmi. Bana, kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako. Sasa maoni yako utayafanyaje? Utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utayabonyeza, atabadilika rank kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shaka.